Levi Mweli, mwenyekiti serikali ya kijiji Kahunda. Tunanufaika na safari hii, ziara hii ya hifadhi Rubondo. Ziara hii inatunufaisha kwa sababu tunaenda kutengeneza ujirani mwema ili kunufaika na maendeleo kwenye jamii, hususani ujenzi wa shule ya msingi Kahunda Mlimani, shule ya msingi ambayo ni mpya, ambayo tumeiombea ufadhili kutoka hifadhi ya Rubondo. Kwanza mimi na wanakijiji wenzangu na wajumbe tulioambatana nao tunapata fursa nyingi kutokana na safari hii. Tutaenda kujionea jinsi kisiwa cha Rubondo kilivyo na uoto wake, wanyama mbalimbali, na pia kwenda kubadilishana uzoefu na wenzetu wa hifadhi ya TANAPA ili kujenga mahusiano mazuri, urafiki na udugu ambao hautafutika, kwani kijiji chetu kitapata fursa nyingi. Yawezekana pale mbeleni kijiji kile kina uhitaji wa vitu vingi, na sisi tutawasaidia sana. Mpaka sasa tunasaidia uhifadhi wa Rubondo kutovuruga mali asili kama vile uvuvi haramu tunadhibiti, na ndio maana kijijini kwetu tuna kikundi cha BMU ambacho kinashiriki kwa hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti uvuvi haramu na wananchi kupewa semina wasiende kuvua Rubondo. Kupitia ziara hii niwaambie wananchi wa Kahunda kwamba tuwapokee watu wageni wetu pale watakapohitaji kuja kututembelea kijijini kwetu Kahunda, wageni watakaotoka hifadhi ya taifa Rubondo, tuwapokee, tushirikiane nao ili tuendelee kudumisha urafiki mwema na ujirani mwema. Kitu ambacho ni muhimu sana, watu hawa wamekuwa wakarimu pale tulipowafikia na kuwaeleza shida za kijiji chetu. Hawakuwa wagumu wala wazito, waliitikia kwa moyo mmoja. Hata mhifadhi mkuu alipoona maelezo hayo aliitikia kwa moyo mmoja. Kwa hivyo wananchi wa Kahunda, wageni hao wakiwafikia, muwapokee kwa moyo mmoja, maana wamekuja kufungua fursa, hususani ujenzi wa shule ya msingi Mlimani. Wamekuja kutuongezea nguvu, ambapo sisi tu wananchi kama wananchi tunapochangia tungechelewa sana kuimarisha miundombinu ya shule ya msingi Mlimani. Swala la uhifadhi wa mazingira ninalipigia chapuo kwa sababu watakapofika kijijini kwetu watatupa elimu mbalimbali jinsi ya kuhifadhi mazingira, hasa upandaji wa miti ambao tayari sisi tulishaanza nao. Watakuja kutuelekeza uhifadhi wa mazingira kuhusu kutenga maeneo tengefu ambayo tunayazuia watu wasiyafanyie uharibifu, hususan milima yetu ambako tumejenga shule ya msingi Mlimani na shule ya sekondari Ntungamile, ili iwe endelevu na iwe kijani ya kudumu.
Naitwa Karoli Gregori Theodori, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kahunda. Sasa hivi tupo katikati ya ziwa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kahunda pamoja na viongozi tunaelekea kisiwa cha Rubondo. Na maeneo haya tulipofika ni maeneo yanayoitwa Kizemu. Tupo maeneo ya Kizemu kuelekea kambi ya Rubondo. Lengo ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji tupo 20 kwa ajili ya kwenda kufanya utalii wa ndani. Ziara hii kama wajumbe wa serikali ya kijiji tunaizungumzia vizuri kwa maana kama ukizingatia, nafikiri ni safari ndio awamu ya kwanza halmashauri ya kijiji kwenda kutembelea kisiwa cha Rubondo kwa pamoja, na lengo kuu la kwenda kule ni kwa ajili ya kuwa sisi ni majirani na hifadhi ya kisiwa cha Rubondo. Pia wa ujirani mwema unatokana na jitihada zetu za wananchi, hasa kwa sababu Rubondo na Kahunda tumepakana majini. Hivyo ukizingatia, tunatoa hamasa sana kwa wananchi wetu wasiingie Wasiingie kutega kwenye visiwa vya Rubondo. Sasa kutokana na hali hiyo, wameona kwamba tunatoa changamoto kubwa, basi ikabidi watupe nafasi hii ya kwenda kutembelea kisiwa cha Rubondo. Athari zipo ambazo tunazuia sana hasa kwa wavuvi wetu ili wasiingie kutega kwenye kisiwa cha Rubondo ambacho ni hifadhi. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa ni chachu wakuta maeneo mengine wanaopatikana wengi si watu wa kijiji cha Kahunda. Kwa ndio maana tumepewa fursa hii kwa kuonekana kwamba kijiji cha Kahunda basi watu walishaelewa na wanafahamu kwa nini hawaingii kisiwa cha Rubondo. Basi kutokana na hali hiyo, basi ndio maana tumepewa nafasi ya kwenda kuwatembelea. Ambia hasa wananchi wa kijiji cha Kahunda na kata nzima ya Kati kwa ujumla kwamba ujirani mwema mzuri tuliouonyesha kijiji cha Kahunda na hifadhi ya Rubondo ili uendelee kudumu, basi sisi wananchi wa kijiji cha Kahunda tunapaswa kuiheshimu mipaka ya kisiwa cha Rubondo, tusiingie huko, tukomee maeneo ambayo yanaruhusiwa, tusiingie kwenye kisiwa cha Rubondo kwenye mipaka iliyowekwa ili tuendelee kudumisha mahusiano yetu. Mahusiano na faida ambayo tunakwenda kuziona huko, ukizingatia hasa kwamba wajumbe hasa wa halmashauri ya kijiji walio wengi hatujawahi kufika kwenye kisiwa cha Rubondo. Pia pili, bado kuna faida kubwa ambayo tunakwenda kule kwa sababu hawa ujirani mwema wa kisiwa cha Rubondo wametufadhili au wanaelekea kutufadhili ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, nyumba 3 za walimu za twin one, ofisi 3 na vyoo na choo chenye matundu 6 katika shule yetu ya msingi ya Mlimani kijiji cha Kahunda.
Naitwa Henry Samuel Lema, katibu ustawi wa jamii. Tuko katika ziara ya kuelekea Rubondo kwa ajili ya serikali yetu kuikubali na kuisapoti kwa ajili ya mambo ambayo tunayaona yanafanyika hasa katika kijiji chetu cha Kahunda, hasa katika upande wa elimu. Sisi kama wakazi wa kijiji cha Kahunda tulipoona kwamba wanafunzi wetu wamekuwa wengi na hawawezi namna ya kukalika katika vyumba vyao vya madarasa, tulikaa vikao chini ya mwenyekiti wa serikali yetu ya kijiji pamoja na mtendaji, diwani pamoja na mbunge, tukaomba kwamba tuendelee kuwa na marafiki wetu ambao ni Rubondo, ambao ni ujirani mwema kulingana na shughuli wanazozifanya za uhifadhi. Tunaweza tukaomba mahitaji angalau watusaidie kwa jambo watakalolichagua kwa ajili ya maendeleo ya kijiji, hasa tunapopungukiwa madarasa, ofisi za walimu, choo, ili watoto wetu walio wengi waweze kuhamia shule nyingine kwa ajili ya maendeleo ya elimu, kama rais wetu anavyosisitiza elimu pamoja na waziri wa elimu kwamba kila mtoto ambaye ni Mtanzania lazima apate elimu ya kuweza kumwokoa katika maisha yale ya baadaye. Kwa hiyo tuko katika safari hii kwenda kuangalia mambo ambayo tutaongea nao na kujionea sisi wenyewe juu ya hifadhi kwa ajili ya mambo aliyokuwa anayatoa katika redio kwamba watu hawatakiwi kwenda kuharibu mazingira kama kukata miti, kuua wanyama, lakini pia kuvamia samaki na kutega na nyavu ambazo hazitakiwi. Na sisi tuko miongoni mwa hao wajumbe, baadhi ya serikali ya kijiji tumeambatana na wajumbe wengine wa BMU ambao wataenda kuwahamasisha hasa wategaji ambao wanajihusisha na utegaji wasiendelee kuingia katika hifadhi hiyo ya Rubondo kwa ajili ya kutunza mazario na vifaa ambavyo vimo Rubondo kwa ajili ya watoto na vizazi vijavyo kwa baadaye, baada ya sisi kuondoka wavikute kama vile sisi tulivyovikuta.
Imetufurahisha, imetukutanisha na watu wengi na pia kwenda kujuana na watu wa aina mbalimbali na kuitangaza kijiji cha Kahunda. Lengo kubwa ni kupata maendeleo ya elimu. Sisi tumejikita sana kwenye elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio dira ya maisha. Kwa mimi nawapongeza viongozi wangu Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, diwani, mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa ajili ya kutushika mkono, pia na mkuu wa hifadhi na mkuu wa idara Mheshimiwa Chege. Sisi tuko pamoja na Kahunda, tuko pamoja na Rubondo kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Namshukuru mwenyekiti wangu na mtendaji, wanazuia na wao wanaitisha mikutano ya mara kwa mara kuzuia kwenda kuvuruga utaratibu wa rasilimali za nchi kama Kahunda. Wao wanaitisha, ninawashukuru kwa moyo wao kujitolea wa kizalendo. Mali za nchi ni kama vile kutoharibu mazalio ya samaki, wanyama na kulinda uhifadhi ndani ya hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo.